Mama anaumwa, session ya kwanza, naomba mchango ya pili, mama nataka nimuue ya tatu, si ndio bana? Ghetto ya nne. Wewe unamuelewa Ibraah? Harmonize ametoka Wasafi. Harmonize hajawahi kuwachafua Wasafi hata siku moja kuhusu ndani. Sawa? Walikuwa wanasumbuana kwenye mtandao mambo ya muziki.
Lakini hapo hapo kuna issue ambayo aliweza kuandika hapa kwamba mimi siwezi kubishana na wewe, mtu ambaye hata mama aliyenizaa unataka nimuue kikatili. Ni nini hapa kinachoendelea kuhusiana na hichi kitu?
Sasa ndo nasemaje, mkipata bahati ya kumuuliza Ibraah au mkipata management yake, sasa Harmonize anahusika vipi na kumuua mama yake Ibraah? Kwa hiyo maana yake anatuthibitishia Harmonize mchawi, si ndio? Au Ibraah alimwambia muue mama yako ili uweze kutengeneza jina, si ndio?
Anachomaanisha
Anachomaanisha kwani Harmonize mama ana? Kwa nini amtumie Ibraah muue mama yake? Nisikilize bro. Kwenye maisha ukishakuwa juu alafu ukadondoka faster chini, lazima akili zako kidogo zipagawe.
Kwamba Ibraah ameanguka
Mimi namuona Ibraah akapagawa sana.
kwa sababu gani?
Na ndio maana hata Harmonize post yake ya mwisho amesema huyu anatakiwa apatikane mshauri. Sawa? Au apatikane doctor wa kumweka nini? Sawa. Sasa kama inafikia hatua kwamba jamaa mimi aliniita chumbani sikufanikiwa. Harmonize anataka mimi nimuue mama yangu kikatili. Sio unanielewa hapo? Mama anaumwa, session ya kwanza, naomba mchango ya pili, mama anataka nimuue ya tatu, si ndio bana? Ghetto ya nne. Wewe unamuelewa Ibraah? Kama kweli wewe mwandishi. Naomba huruma yenu mashabiki. Lipa namba hizi. Sawa? Baada ya siku tatu mama anaumwa, pesa nimepeleka kwa huduma za nani? Mama. Nilimwomba konda nipe hela ya huduma ya mama, hajanipa, si ndio? Baadaye, si ndio bana? Anakuja kutuambia maswala ghetto. Aliitwa ghetto akachurupuka. Baadaye, si ndio bana? Anatuambia anataka muue mama yake kikatili. Wewe kama mwandishi Binti Kigoma unatoka na nini hapa? Wewe uko sawa kweli kichwani? Ufanye wewe unafanya kazi na huyo bosi wako. Ukitoka kwenye hiyo hii Binti Kigoma ukaenda kwenye media ya huyo hapa AfroMedia, wewe ndio mchafua bosi wako. Kwamba pale kulikuwa na majini pale, kulikuwa na babesho majini, uchawi, mbona ulikuwa unabeba sasa?
Hii ni hali ya kawaida ya mtu ambaye amedaiwa kitu kama hicho. Bilioni 1 mzee wangu sio mchezo.
Ndio nimekuuliza swali, wewe ndio uchafue Binti Kigoma ukiacha kazi? Hata kama yaani tufanye unadai pale mshahara miezi miwili hujalipa. Sio bana? Alafu umeacha kazi. Wewe utapokuja huko kwenye media nyingine ndio mzungumzie yale mabaya. Kinachotakiwa fuata haki yako. Baada ya hapo pita jeshi. Ndio maisha yanavyozungumza. Leo hii Harmonize na Diamond wangekaa pamoja kupiga story. Kama ingekuwa Harmonize angeongea maneno kama anaongea huyu mtoto. Hapana. Maana yake nini? Diamond alijua kabisa dogo alifuata misingi na haki na sheria. Japo kwamba ile milioni 100 ya mwisho alilipishwa, maana yake alienda, si ndio bana kuonyeshewa bana boy Rwanda kama unakumbuka. Na alijiambia lebo bana mimi kanicheki. Naenda kumsupport mara moja. Unaona? Unaona? Yaani wewe bana hujawahi kuwa naye, yeye bana yuko naye. Sisi unanielewa fashion yangu hapo? Wakambania dogo akaenda. 50. Unaikumbuka mechi ya Uganda na Tanzania, Tanzania tunafuzu Afrika kwa mara ya kwanza. Dogo alichukua mic pale uwanjani, mzuka kazunguka zunguka hapa nini kama happy fulani 50 100. Umeshanielewa? Harmonize alipiga kelele. Alienda kwa chopa. Blaza, goma limenishika. Nishatoa 500. Wametaka 300 nimewapa. Wametaka 400 nimewapa. Wametaka 500 nimewapa. Naomba msaada wako bro. Tofauti na hapo mimi naenda kulima korosho. Jembe akamwambia chukua cheki. Nenda akatoe pesa kwa watu. Alipomaliza walimpa haki zake. Wakawa wanamzungusha, si ndio? Lete mkono tushindane. Uniwezi kiserikali, uniwezi kiuchawi, uniwezi kipesa. Hayo yote ya nini? Nimeshakupa chako, nipe changu. Mikono ya nini brother? Kwa hiyo situation ya Harmonize ilikuwa sahihi. Lipa deni shehe wangu, alafu ndo uanze kukutia huruma. Kama Ibraah angekuwa na akili, angemalizana kwanza na Harmonize, angetoa vichupa hapa viwili vitatu na hizi na haya mambo anayeanzisha anzisha mtandaoni, Ibraah angekuwa ameshatoboa. Umeshanielewa? Lakini anajikuta anaongea hana anayemsupport. Alafu anatoka chizi mmoja niipigia simu BASATA. Waiteni hawa mwakutanishe waelewane. Harmonize na Diamond ndio wakutanisha nani? BASATA.
Ni chizi gani ambayo amewapigia simu sasa?
Mimi siwezi kuongea. Namjua vizuri na nawajua vizuri watu wa ingo gani, ni watu wa aina gani, ila nimewambia nisizungumze. Na message hapa ninazo za DM ya Harmonize pamoja na Sam.
Tunaweza kuziona.
Ila kuna vitu vingine no. Ni protocol babu. Mimi nazungumzia media, mimi na wewe tunazungumzia mambo ambayo Ibraah ameyafanya. Siwezi kuzungumza mambo ya ndani. Ushasoma? Kwa hiyo mwisho wa siku hatutakaa tena mimi na wewe tunapiga interview. Kwa hiyo kuna vitu vya ndani havihusiani, lakini namjua nani kapiga simu, nani wamehusika na nani wanamvuta masikio Ibraah. Ushanielewa? Kiburi cha Ibraah kinatoka wapi? Tunafahamu, tunaelewa, tunajua. Ushasoma? Lakini mwisho wa siku sisi hatuna pressure aina yoyote. Sisi ije B hii moja haende kokote, hata aje kumchukua 69 aondoke naye safi tu, lakini ni B hiyo moja. Na hii B tu kwa sababu gani? Amekosa adabu.
Sasa hapo ndo nataka kujua kwa nini amlipishe B moja? Amesema hawezi kwa sababu dogo amekosa adabu. Ni nini ambacho kilifanyika nyuma wakafanya kwamba Harmonize amlipishe bilioni 1?
Si mkataba unaongea B moja, si kuna mtu nyuma yake Ibraah anataka kumchukua?
Nani huyo?
Siwezi kukutajia. Mkataba wa Ibraah unaongea kama atakuja kuchukuliwa na mtu ambaye mwenye uwezo zaidi ya kwetu sisi, B moja. Kama Ibraah anahitaji kuondoka akajitegemea yeye kama yeye, na tukajiridhisha kwamba kweli Ibraah anaenda kujitegemea yeye kama yeye, sawa, milioni 350. Sasa Ibraah okay, tufanye wewe ndo Konde Gang au wewe ndo Harmonize, sawa, afu mimi ndo Ibraah. Kwa haya matusi tunayotukana wewe ungenivumilia? Swali dogo tu, Kigoma. Yaani wewe ndo Harmonize, mimi ndo Ibraah, sawa, afu ninadhalilisha brand na kudhalilisha wewe mwenyewe, wewe ndo Harmonize, sawa, utanivumilia?
Kipindi anadaiwa hiyo alikuwa hajaanza kuzalilisha wala kutukana.
Kwa nini? Alifuata nini? Misingi, si ndio? Misingi imeishia wapi? Nani anamshauri akae mtandaoni amharibie brand Harmonize? Unamfahamu?
Wewe sasa ndio utuambie.
Siwezi kukuambia. Sawa. Ibraah hana uwezo wa kumchafua Harmonize. Ila Ibraah nyuma yake kuna watu ambao wanamchafua Harmonize. Nikiwataja hapa naogopa simu zitaita. Kwa mpaka ile swala likae sawa nitakutajia. Bado tutaendelea kupiga story na nitawaambia full story. Ushasoma?
Kwa hiyo unajua full story, lakini kutuambia
Naelewa kila kitu. Naelewa aliyokuwepo nyuma Ibraah ni nani. Alafu huyu aliyokuwepo nyuma Ibraah amejifanya amekaa pembeni, amemtuma kama chawa hivi.
kwamba ni Diamond, maana tumeona ametumia nyimbo yake kwenye post yake moja ambayo aliposti jana.
Unaongea wewe binti Kigoma. Hapo utakunitia kwenye shimo la moto. Mimi nimeona situation zao, Harmonize kamchana, usipitwe na hiki, usipitwe na kitu hivi na hivi na hivi. Wanataka kujulikana kama wewe ndo unamtaka dogo. Nachukua hii. Kuna kitu yani kuna kitu nyinyi waandishi mnashindwa kukifuatilia. Post ya Diamond toka aanze kuimba muziki ndo amepata comment nyingi ya jana, unafahamu? Umefuatilia? Kila anacho post Diamond miaka yake yote toka aanze muziki. Ile post alipost jana akaweka nyimbo ya Ibraah, ndio post ambayo ina comment nyingi kuliko comment zake zote kwenye mtandao wake. Wewe unafahamu swala hilo? Kwa hiyo maana yake kwamba mwenye mziki wake au mwenye upepo wake ni Harmonize. Sijui umeelewa? Yeye amechukua kuchukua, yeye amesafiria upepo kupitia kwa Ibraah. Ibraah ni msanii wa nani?
Wa Harmonize alikuwa.
Sio alikuwa Ibraah bado yupo kwenye game.
Kwa sababu wametoa tamko lakini tumeliona kwamba wamesimamisha.
Tamko, si ndio bwana? Tamko, wewe umesoma ile barua?
Hey, nimesoma.
Umeielewa?
Yep.
Kuna kipengele gani pale kimesema Ibraah hayupo Konde Gang? Katika ile barua. Kuna kipengele umeona pale Ibraah yupo Konde Gang?
Ulichokuwa unataka kusema nini?
Nakuuliza wewe. Wewe si umeniambia Ibraah hayupo Konde Gang, maana yake ameshatoka. Si ndio? Ametoka kwa njia ipi? B umelipa wewe binti Kigoma. Mpaka ametoka.
Kwa hiyo tu
Ibraah yupo kwenye lebo ya Konde Gang. Ibraah ni msanii wa Konde Gang mpaka hapa tunavyozungumza. Ile barua ameonywa aache kuchapisha mambo ya ajabu mtandaoni na kuiharibia brand hadhi yake. Ushasoma? Maana yake akiendelea kuzungumza na kuishushia brand hadhi yake ni kesi nyingine. Kwa sababu tayari wewe ni mwanafamilia. Zungumza ikiwa sio mwanafamilia, umeshamalizana nao. Hapo na sisi tutajikuta tunajitetea kwenye simu, tunafanyaje? Lakini kwa sasa umeshaona uongozi wa Konde Gang unamjibu Ibraah. Umeshaona mwanasheria amemjibu Ibraah. Samu mwenyewe ambaye ndo meneja yake Ibraah, umeshaona anaongea. Mwanasheria wa Ibraah, mimi rafiki yangu. Unajua bana, hapa tunaongea vitu kwa vitendo. Umesoma? Unamjua Sandra?
Ambaye mwanasheria mpya yule demu. Eh?
Hapana.
Huyu mwanasheria wa nani?
Wa Harmonize.
Huyu mwanasheria wa nani?
Nani huyo? Sheshi.
Huyu mwanasheria wa nani?
Jeshi.
Huyu mwanasheria wa nani?
Wa Harmonize. Si ndio?
Huyu mwanasheria wa nani?
Wa She.
Sasa huyu mwanasheria wa show ndio mwanasheria wa Ibraah. Sanda ni mwanasheria mpya ambaye ameongezwa juzi na yule mshikaji ambaye ni mna South Africa ambaye ni kama management wa kimataifa. Sawa. Walipita hapa na mwanasheria ambaye wa kila siku wa Harmonize ambaye ni mshikaji wangu. Ushansoma? Tena simu yangu. Lakini basi msije nikaibua vitu vingi.
Tuonyeshe bwana, tuonyeshe bwana.
Ningempigia simu.
Mpigie, mpigie, mpigie sasa.
Sio ni no. Acha. Naweza nikafumbua vitu vingine kwa sababu
Tahadhari kuficha.
sijachukua hata yaani kwamba unajua sijamuomba kwamba bana nipo kwenye media leo nitazungumza kitu fulani. Mara mwisho juzi hapa nilikaa naye akaniambia kweli Ibraah mkataba wake huu hapa.
Kwa hiyo kuna siri ambazo nyewe mnazificha kama Konde Gang ambazo watu hawataki kuzijua.
Hatuitaki kuzizungumza kwa sababu muda ukifika tutazungumza, kwa sababu tunaheshimu mkataba. Yes. Tunaheshimu makaratasi. Yale makaratasi yakifanya chwa chwa, kila mmoja akichukua chake. Hapo tutazungumza binti Kigoma unachokitaka wewe.
Sasa kwa nini kama huyu mtu anayemchukua Ibraah ana pesa kuzidi Konde Gang, kwa nini asimlipie?
Kwa nini asimlipie? Si ndio? Ndio tunachohoji sasa. Kwa nini Ibraah anajikuta na maneno mengi mtandaoni baada ya kutoa pesa?
Kwa nini nyie mnasema wana hela nyingi lakini hatuoni akilipiwa anachangisha Watanzania?
Ndio maana nasemaje? Mimi nitakuwa maskini wa mwisho au nitakuwa chizi wa mwisho kuamini kabisa kwamba Ibraah anachangisha pesa kwa sababu ya kutoka Konde Gang.
Unaamini anachangisha kwa sababu gani?
Ni mwendo wa B moja pita kushoto kama mwenzako alivyopita kulia kutoka Wasafi. Umesoma sijui? Huwezi kututia huruma sijui aliniita geto, aliniita chumbani, aliniita wapi, aliniita wapi. Muulitana chumbani, muulitana geto, sisi hayatuhusu. Ninachokijua sisi mnatuletea kazi, tunasikiza kazi. Upige mswaki sisi hatujui. Unanunuliwa nguo sisi hatujui. Unalipua kodi sisi hatujui. Lakini tunachokijua sisi tumekutoa chini mavumbini, tumekuleta kwenye ulimwengu wa hela. Ushansoma?
Yeah.
B moja inahusika. Kwa hiyo ipige kelele, sawa bwana, kwamba bichi la Kikongo alikuwa kupi hela, sawa, labda sijui nini, sawa, labda Samu nini, sawa. Mwisho wa siku hela. Kwa hiyo na hivi hivi ninavyozungumza kwamba Ibraah anatuchangisha pesa mitandaoni. Leo wiki ya ngapi? Hii si wiki ya pili, wiki ya tatu kachangisha pesa. Ameshatupa maendeleo ya mtandao pesa zinavyokuwa. Harmonize mwenyewe kachanga 100,000. Unafahamu?
Harmonize amechanga 100,000.
Kachanga 100,000 toka juzi kati mbona? Situation ilianza Harmonize kuchanga 100,000, akamwambia dogo, mimi nimekuchangia 100,000 lakini hapa ni B moja. Ndio uweze kuondoka. Ndio maelezo yakaanzia hapo. Dogo akiamka naongea hiki, Harmonize naye akiamka naongea hiki. Harmonize anamjibu kama ile boss, hapanki. Si ndio baba? Haya, umenyetea geto. Mwenzake akamjibu, kwa maana yake umejitangazia ushoga. Wakati mimi nimeishi na wewe sijaona kama una hayo mambo. Ushasoma? Maana yake yeye mwenyewe ndiye anajitangazia sifa mbaya. Kuna vitu vya kuzungumza ukitoka kwenye lebo. Mambo ya familia ya ndani hayahusiki. Harmonize ametoka Wasafi, Harmonize hajawahi kuwachafua Wasafi hata siku moja kuhusu ndani. Sawa? Walikuwa wanasumbuana kwenye mtandao mambo ya muziki. Sio, unaelewa? Harmonize ya kumgusa mama wala baba wala ndugu wala Diamond na Diamond na Harmonize ni Diamond, kila anakoenda Harmonize yuko nayo. Umeshamwona Harmonize amekaa kwenye media akalopoka bana, nilikuwa niko Wasafi, nilikuwa nafanya hivi nafanya hivi nafanya hivi. Lipa hela, kafanye kazi. Tunataka yani sisi tunataka kazi. Piga kelele, ingia. Yani Ibraah mimi ningemshauri kitu kimoja. Kwa hizi situation ambazo zinatokea hapa, kama ingekuwa ameshalipa pesa, si ndio bana? Hii kukopi na kupesa ingeondoka. Unasoma?
Lakini hata sasa hivi inaondoka bado.
Ngoma inaondoka, si yupo kwenye lebo. Kwani Ibraah ameshawahi kupoa? Ibraah mwaka jana mpaka mwaka huu kashawahi kupoa?
Nataka kusema lebo ndio imemsababisha ngoma ya copy na paste ikaendelea kukimbiza.
Sio kukimbiza. Ibraah ametoa ngoma 4. Kapeleka kwa uongozi. Na uongozi mwenyewe ndio mhusika Harmonize. Nyimbo zote za Ibraah anazoimba hawezi kukurupuka kutoa bila Harmonize kuzipitia. Kama Mario alivyosema mara mwisho kwenye interview yake, unakumbuka? Alikwambia nimepeleka nyimbo zaidi ya 30. Kwa sababu namjua mwanangu ni mtu wa aina gani. Ikapatikana chupa hiyo moja, haikuondoka. Kwa hiyo maana yake Ibraah alipopeleka nyimbo 4, Harmonize akamwambia toa hii ngoma. Na alipotoa ngoma budget ya video hii, yeye anakuja kusema Harmonize hajampa budget ya video. Sasa maana label nini?